Mvutano wa hisa kati ya shirika la hifadhi ya jamii NSSF na kampuni ya Azimio umeelezwa kuwa chanzo cha kucheleweshwa kwa mradi wa nyumba zaidi ya 7,000 zilizopo eneo la Dege Beach, Kigamboni, Dar es Salaam. Hayo yamebainishwa katika ziara iliyofanywa na kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC katika mradi huo. Mkurugenzi mkuu wa NSSF Godius Kahyarara amesema mradi huo umeshatekelezwa katika awamu mbili ambapo nyumba 3750 zimeshakamilika kati ya nyumba 7160 za mradi mzima. Kwa mujibu wa mkataba huo, kampuni ya Azimio iliyotoa ardhi ya hekta 300 inamiliki asilimia 55 ya hisa huku NSSF inayowekeza zaidi ya dola 500 ikimiliki asilimia 45. Amesema mradi huo utakaogharimu dola za Marekani milioni 544 ulitarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu, lakini haitawezekana kutokana na dosari za mkataba. Baadhi ya wajumbe wa PAC walihoji sababu za mkurugenzi wa kampuni hiyo kutoonekana kila anapotafutwa.
Alafu watu wajanja kwa business, kama kweli tulikuwa business focused, unapojenga unit watu wameshaanza booking, si ndio? Hata Dodoma sasa hivi watu wanajenga, watu wamesha book. Watu waambie, asiambie kuna walionyesha interest, watu waambie ni wangapi ambao wameonyesha kwamba kweli tumezipenda, tumebook, ili tuone kwamba je, hiyo hela tunayozungumzia itarudi? Hiyo hela NSSF iliyowekezwa ya walipa kodi waliokatwa insurance nani, sorry, ya hao watu wanao contribute wafanyakazi, hela yao itarudi au inapotea?